Mwanangu ofisini kuna raha sana. Yo, you know what? I go by the name kwenye line ya simu. Hello, tuma salamu kwa watu watatu. I go by the name Prince Mosha. Karibu katika channel yetu pendwa na tuko kwenye playlist yetu inaitwa What's on Trending. Oh, kitu gani inaendelea kwa sasa? Make sure kwamba unatufollow kupitia mitandao ya Instagram pamoja na Twitter na YouTube. Tunatumia jina moja tu, Prince Mosha Jraww Tz. Bye bye.
Marehemu Matembo alikuwa akiishi wilaya Songea mjini mkoani Ruvuma katika kata ya Mji Mwema mtaa wa Pachani B. Mnamo tarehe 11 mwezi wa 11 mwaka 2021, marehemu Stanley almaarufu kama Matembo aliuawa kwa kuchoma moto hadi kufariki na watu ambao waliokuwa wakidai ya kwamba marehemu Stanley Francis almaarufu Matembo amewaibia bodaboda. Mauaji hayo yametokea mkoani Ruvuma katika kijiji cha Kigonsera wilayani Mbinga. Nimefika nyumbani ambako alikuwa akiishi marehemu Stanley Francis Matembo na nimebahatika kuzungumza na mdogo wa marehemu Bwana Joseph Francis Matembo. Lakini pia juhudi zangu zilifanikiwa kunikutanisha na rafiki wa karibu wa marehemu. Huyu anafahamika kwa jina la Justin Njelekela ambaye amemzungumzia marehemu vile ambavyo yeye anamfahamu. Ni mimi ripota wako Kazawa. Kwa wewe ambaye unajiunga nami kwa mara ya kwanza, ni kuombe usubscribe kwenye YouTube channel hii, bila kusahau kubofya alama ya kengele. Lakini pia unaweza kunifollow katika ukurasa wangu wa Instagram, nafahamika kwa jina la Kazawa_tz.
Kwa majina yako ni nani?
Kwa jina naitwa Joseph Francis Matembo. Ni mtoto wa mwisho kabisa wa familia mzee Matembo.
Kwenu mmezaliwa wangapi?
Sisi baba yetu alikuwa na wake wawili, ambapo mama mkubwa na mama mdogo. Sisi mama mdogo. Kwa upande wa mama mdogo tulizaliwa 6, wanawake watatu, wanaume watatu. Lakini bahati mbaya kuna dada yetu mmoja alifariki mwaka 2011, tukabaki watano, kwa maana ya wanaume watatu na wanawake wawili. Kwa hiyo mwanaume mmoja ndio huyu ambaye alikuwa nguzo, leo kaondoka, tumemzika, tumebaki mimi na kaka yangu mwingine yupo kijijini pamoja na dada zangu wawili ambao wameolewa.
Marehemu wakati anasafiri kwenda Mbinga alikuwaga?
Hapana, nafikiri alimwaga mke wake kwa sababu ndio alikuwa anaishi naye hapa. Sisi wengine wote tunaishi tuna maisha yetu. Mimi naishi Dar es Salaam. Ya, na watoto hapa. Nafikiri maisha ya kawaida ya mtu mzima siku zote, sio siku zote ataaga. Wakati mwingine anaamka na kuwa na ratiba yake, anajimu anaenda, lakini huwezi jua kesho utakutana na lipi.
Kwa mara mwisho kuwasiliana na ndugu yako ilikuwa ni lini?
Mara ya mwisho siku mbili kabla ya umauti wake kumfika, nikiwa Dar es Salaam, tulikuwa tunawasiliana tu mambo ya kifamilia, kama kujuliana hali tu.
Mlivyopata taarifa kama familia ilikuwa ajali?
Oh, yani ilikuwaje vipi?
Yaani ndugu yenu amefariki, amechomwa na moto.
Kwanza tulipata taarifa za ambazo hazina uhakika ya kwamba mtu ameondoka, hapatikani kwenye simu, Ikajitokeza taarifa kwamba kuna simu yake imempigia mtu akimtaka kumtambua, akasema kwamba ameonekana kijiji cha huko Mbinga. Kwa hiyo sisi kama familia tuliwasiliana kufuatilia huko kujua ukweli wa taarifa, ni ndugu yetu au sio ndugu yetu. Yeah.
Na labda ulimuuliza labda mke wake wakati kaka yako, namaanisha Stanley Matembo, wakati anaondoka anaenda Mbinga, alikuwa kwenye hali gani?
Alikuwa kwenye hali ya kawaida tu kama siku zote anavyoondoka. Alimwaga mke wake saa 1, naondoka naenda kwenye shughuli zangu. Sasa shughuli zake yule ni nyingi, ana biashara zake huko mtaa wa Zanzibar, ana guest huko Mbulani, na ndo ana miradi mingine anawagaia vijana pikipiki huko, kwa anafuatilia. Kwa hiyo anaweza akaanza, yeye anaanza hapa, anaanza hapa, hawezi kuaga sehemu zote.
Marehemu alikuwa anajishughulisha na nini?
Nafikiri kama umesikiliza wosia, marehemu ana historia ya shughuli nyingi ambazo ameweza kuzifanya maisha yake. Ukizungumzia marehemu, maisha ya miaka 20 ya nyuma, aliwahi kuwa fundi saa maarufu sana, hasa hasa hususan mtaa wa Zanzibar Songea.
Wapo watu ambao wanasema kwamba marehemu alikuwa anajihusisha na masuala ya uhalifu na ndio sababu ambayo imempelekea kifo chake. Hii ina ukweli kiasi gani?
Sijajua aliyesema kaona wapi, kwa sababu kwa kawaida uhalifu unathibitishwa aidha polisi au mahakamani. Sasa sijajua huyu aliyekuambia au ulikosikia walikuambia au waliwahi kushuhudia au wamesikia.
Nyie kama familia mna neno gani sasa kwa hichi ambacho kimetokea?
Cha kwanza kumshukuru Mungu kwa kila jambo, kwa sababu binadamu sote mwisho wetu tutarudi kwa Mwenyezi Mungu, japo namna ya kurudi tutatofautiana. Siku zote kuzaliwa tunashangilia, lakini kifo kinatuumiza. Lakini mwisho wa siku tunapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumuombea alale salama.
Marehemu ameacha watoto wangapi?
Ameacha watoto 7, 6 watoto wa kike, mmoja wa kiume,
Wake?
mwanamke mmoja wa ndoa ambaye alikuwa anaishi naye mpaka sasa.
Wapo watu ambao wanasema kwamba marehemu alichukua mkopo wiki moja kabla ya kifo chake. Ina ukweli kiasi gani?
Sidhani kama mkopo unahusiana na kifo cha mtu, kwa sababu mikopo watumishi wa serikali wanakopa. Kwani kukopa ni vibaya? Watumishi wa serikali wanakopa, wafanyabiashara wanakopa, na sidhani kama kukopa ndio kuna kufanya mtu ufe. Hii si mtu kajiua, hii sio ajali, huyu kauawa. Sasa ukiniambia kifo kinahusiana na mikopo, maana yake alikokopa ndio kumemuua. Na kukopa sio jambo la ajabu, duniani kote anakopa, mpaka serikali inakopa. Na mfanyabiashara yoyote, si tu mfanyabiashara, binadamu yoyote anayetafuta riziki, kukopa ni sehemu ya utafuta maendeleo.
Kumlazi kwa hili swala ambalo nitakuuliza wakati tunafunga.
Ndio.
Wapo watu wanasema kwamba marehemu ameungua kabisa, yani ina maana alibaki majivu. Hii ina ukweli kiasi gani? Marehemu aliungua kabisa, yani alibaki majivu tu kama baadhi ya watu wanavyosema, maana maneno ni mengi sana yanasambaa. Sasa kama ndugu wa marehemu, nafikiri ungethibitisha hili.
Mimi ni mwanafamilia na ni mtu ambaye nimeshiriki kwa kiasi kikubwa kila kitu. Sasa siwezi kujibu maneno ya watu ambao mimi sijawasikia. Na lakini usishangae maneno linapotokea jambo jema. Binadamu sisi, hata mtu yoyote akifanikiwa mtaani, wako watu watampongeza na wako watu watajaji long. Na hata kifo vile vile kitakapotokea, kila mtu atasema yake. Kwa hiyo siwezi kuzuia. As long as mimi ni mwanafamilia naangalia tukio limetokeaje na imekuwaje. Haya ni mauaji. Unapotaka kuzungumza jambo, kwanza uwe na uhakika na uwe na uwezo wa kuthibitisha. Lakini mimi hayaniumizi kwa sababu sisi binadamu ndo tumeumbwa hivi. Kwa hiyo mimi nawasamehe na wala siwezi kufuatilia hayo. Kama familia tumemzika ndugu yetu, tunakaa kuiangalia serikali kufuatilia chanzo cha tukio hili, kwa sababu ni tukio baya. Lakini fulani anasema hivi, mbona kuna watu wanamsifia kwa mengine. Hayo hausemi. Unauliza watu wanasema amekufa kufaje? Why? Hizo habari sio za kweli. Mimi ndo ndugu yangu, mimi nimeshiriki katika hatua zote mpaka kumzika, na hao wanaosema sidhani kama kweli wameona mwili wa marehemu.
Mpaka sasa hivi hatua gani labda zimefanyika kuhakikisha kwamba wahalifu wanapatikana au jitihada ambazo zimefanyika vipi? Kuna tetesi zote za mhalifu yote kukamatwa?
Kwanza, kosa ni baya, aina ya mauaji yake ni ya kushtusa, ni kesi.
Kwa hiyo ni jambo ambalo haliko mikononi mwa familia, liko mikononi mwa serikali. Mauaji ni kesi ya serikali. Nafikiri toka tukio lilivyotokea, polisi wamefuatilia na ndio mpaka wakachukua mwili na sisi tuliukuta hospitali chini ya makabidhi ya polisi. Kwa hiyo wanafanya kazi zao, sisi tusiwaingilie, lakini kama familia tutafuatilia nyuma, na kwa yale mengine ambayo tutayasikia na kuyajua tutatoa ushirikiano. Kwa hiyo kwa sasa kusema watu nini wanasema, no, no, no.
Kuna hiyo anasema kama marehemu alikuwa anasaidia sana watu, kwa maana alikuwa anakopesha fedha. Vipi mmeshafanya jitihada za kuwatambua watu ambao wanawadai ili kuhakikisha kwamba mali zinarudi katika familia yenu hazipotei?
Ndio maana nilisema kuna mambo mawili binadamu wakifa. Cha kwanza, wako watu watakao kusema vibaya na wako watu watakao kusifia kama hivyo nasema alikuwa anasaidia watu. Lakini yote mimi nayapokea. Unajua kifo ni zaidi ya pesa. Kifo kimetokea ghafla. Kifo sio harusi. Kwa
Na vitendo vya uhalifu, hii ina ukweli kiasi gani?
Mimi nasema kwamba watu wengi wanaongea mambo mengi sana, lakini ukweli ni kwamba uhalifu katika nchi ya Tanzania huwezi kukaa imara. Uhalifu ukifanya Mtanzania hapa ukushikwa wewe ni mara moja tu, lakini angalia wapi kuna kesi ya Matembo ameiba pikipiki, labda amehukumiwa lini kwa miezi 6 au mwaka mmoja, wapi? Matembo ana guest pale Ruvuma, ameandikwa muhimu, mtu muhimu guest house, kila siku anapata hela, anafanya biashara mbalimbali za M-Pesa pale mtaa Zanzibar, ni mtu maarufu sana. Lakini pia analima, pia Matembo anafuga ng'ombe. Unaona? Sasa sielewi watu wanafanya nini. Matembo anakopa benki, amekopa NMB benki miaka mingi, na mimi kama mpiga picha huwa nampiga picha za mikopo mara nyingi sana. Anaishi kwa mikopo benki mara nyingi tu. Hata saizi pale benki kuna mikopo mingi tu.
Wakati anaondoka alikuaga alivyokuwa anaelekea Mbinga.
Kwa kweli mimi hakuniaga.
Kitu cha mwisho kuongea kilikuwa ni nini?
Nakumbuka tu kitu cha mwisho kuongea kabla hajaenda Mbinga, kitu cha mwisho kuongea naye ilikuwa ni siku moja kabla ya tukio hili. Aliwahi kuniambia kwamba anakarabati vyumba pale guest, mtu muhimu guest. Kuna vyumba viwili pale anakarabati, nasikia amenunua mapanzia, amenunua zile fimbo za mapanzia na balbu. Kaja pale kanisalimia, kasema naenda pale mtu muhimu guest, kuna karabati vyumba viwili ili niongeze ubora zaidi wa guest yangu. Na nikimwona hivi ni mpambanaji mkubwa sana. Kweli imeniuma sana, watu wengi wanaongea, lakini huwezi kuwazuia watu kuongea, acha watu waongee. Lakini nachoamini serikali iko imara. Mtu mhalifu hapa Tanzania, mkoa wa Ruvuma, tunayo serikali imara sana. Watu wengi tunaona wanashikwa, wanahukumiwa jela, wanafungwa miezi 6 au serikali ya mtaa, wana ugomvi au wana nini na nini, lakini sijawahi kuona Matembo amehukumiwa kwa kufungwa. Kama iliwahi kutoka kashfa miaka ya nyuma, aliwahi kukaa, lakini serikali ilipoona kwamba hana hatia ikamwacha huru. Sasa sielewi, ila watu wanaongea, kazi yao kuongea. Huwezi kuzuia watu kuongea, acha watu waongee, lakini kweli na uongo huwa mwishoni unajulikana kwamba kweli uko wapi na uongo uko wapi. Pombe wala vuti bangi. Amekopa pale benki milioni sio chini ya milioni 20 juzi tu. Ina maana kwamba anakarabati nyumba, anaweka gesti, ananunua pikipiki, anapa vijana, vijana wanaendesha kila siku wanaenda shilingi 10,000, ndio kazi. Kwa hivyo na vijana walime, vijana wafanye kazi. Kwa hiyo watu kama wanafanya maendeleo makubwa, lakini mtu anaiba, hela yake sio bure. Wewe uliza watu wanaomjua. Mtu amekopa benki milioni 30, sio ni pesa ndogo hiyo. Pesa kubwa hiyo. Kwa hiyo mimi